Usalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikupe uhakika kwamba kwa namna hii ndivyo Yesu Kristo Bwana wetu atakavyoweza kuponya upofu wako wa kiroho na kimwili. Kuna mamilioni ya watu leo tunatembea duniani, lakini kimwili ni vipofu na kiroho ni vipofu. Tunaweza tujione kama tunaona, lakini kuna fursa tuoni, matokeo mema hatuoni, mambo mazuri hatuoni, mambo yanayomvutia Mungu hatuoni, ila tunaona uharibifu kwenye maisha yetu. Kuna mamilioni ya watu leo wanapitia magumu, changamoto, vikwazo kwa sababu hawakuweza kuona vizuri au kuona vema. Kwa hiyo wakawaleta watu karibu yao, watu ambao si sahihi, na leo wanapitia changamoto na vikwazo vingi ambavyo havifai. Sasa leo tuende moja kwa moja tukaangalie jinsi Yesu anavyoweza kukuponya kama kipofu wa kimwili na wa kiroho. Tusome neno kutoka Mathayo 20 kuanzia mstari wa 29, jinsi Yesu hivi hivi alivyowaponya vipofu wawili, na wewe ndio hivyo hivyo ataponya upofu wako wa kiroho na wa kimwili. Tusome kwa jina la Yesu. Mathayo sura ya 20 mstari wa 29 mpaka 34. Maandiko yanasema, hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita, akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Tunaona jambo la ajabu hapa. Tunaona wanapiga kwanza kelele. Na wewe ili uweze kumwona Yesu akikugeukia na kukuangalia, lazima upige kelele ukimuita Bwana, Bwana, Bwana. Lakini kumbuka kuna watu watakuzuia, na watu wanaokuzuia yanaweza yawe ni mapepo, yanaweza yawe ni mashetani, yanaweza yawe ni mawazo mabaya, yanaweza niwe ni watu wa karibu, wanaweza ni watu ambao uliwaamini wangeweza kukusapoti, lakini hao hao watumike kama kikwazo. Wanaweza kuwa ni wachawi, waganga, washirikina, mizimu, mashetani. Hayo yote yanakuwa yanahitaji Yesu asikuone wala asikuhudumie. Lakini unapozidi kupiga kelele, ukazidi kuomba, kufunga, kusoma neno, kutembea katika usafi, kukesha na kumtafuta Mungu, Yesu atakuona na Yesu atakuita. Na baada ya kukuita, ina maana hakuna atakayekuzuia tena. Baada ya kukuita atakuuliza unataka nikufanyie nini? Ndio maana neno linasema njoo tusemezane, leta hoja yako nami nikupe haki yako. Ndio tunamwona wanaleta hoja zao kwamba wanataka warehemiwe na waone. Basi baada ya hapo tunaona huruma ya Kristo. Yesu ameonyesha huruma sehemu nyingi sana kwenye maandiko matakatifu. Tunaona makutano yaliyokuwa yakimfuata na pale alipokuwa akitaka kwenda kupumzika, lakini akawahurumia na akawahudumia. Tunamwona yule mama aliyekuwa na mtoto wake wanaenda kumzika, na alikuwa ni mtoto pekee wa miaka 12. Yesu alipomwona yule mama mjane akamhurumia, kwa hiyo akamfufua mtoto wake. Na hapa pia tunaona Yesu akawahurumia wale vipofu, akawauliza mnataka niwatendee nini? Akasema macho yetu yafumbuliwe. Yesu akasema basi mpokee au mpate sawasawa na mahitaji yenu. Kwa hiyo wewe nikupe taarifa kwamba leo kuna jambo limefunguka kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kutokata tamaa. Unachotakiwa ni kutoruhusu maneno ya watu kukuzuia kuelekea kwenye baraka yako. Unachotakiwa ni kutoruhusu kelele na sauti za magonjwa, sauti za mateso, sauti za kukata tamaa, sauti za kuchoka, sauti za kujiona mnyonge, Sauti za kujiona wewe haufai zizuie kupokea muujiza wako. Mimi nakuombea leo, pokea muujiza wote unaotaka. Je, ulitaka uponyaji wa macho? Ulitaka uponyaji wa mgongo? Ulitaka uponyaji wa mahusiano yako? Ulitaka uponyaji wa moyo? Ulitaka uponyaji wa kiungo chako chochote? Ulitaka uponyaji wa ndugu yako? Ni nini unachohitaji Yesu Kristo akutendee? Nami nasema pokea kulingana na mahitaji yako. Mungu akupe neema na neno hili likawe ni taa ndani yako, na kuanzia leo utapokea muujiza ambao hukutarajia baada ya kusikiliza video hii na kuifuata na kuielewa. Lakini pia unaweza kushare, kulike, kucomment ili mamilioni ya watu wazidi kujifunza neno, maana ndani ya neno ndimo kuna uzima, maana ndani ya neno ndimo kuna taa na nuru. Neno lenyewe ni roho tena ni uzima. Soma Yohana 6:63. Lakini neno la Mungu ni nyundo tena lina nguvu. Soma kitabu cha Yeremia 23:29. Lakini neno la Mungu li jepesi, li hai, lina nguvu ya kuweza kugawanya roho na nafsi na kufunua makusudio ya mwanadamu. Soma kile kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 12 na 13. Haya ni kufundishayo, yafanye kama kibao cha moyo wako, yafanye kama taa ya miguu yako, yafanye kama kibao cha nyuso zako. Yatafakari usiku na mchana, tenda sawasawa na maneno hayo, ndipo utakapofanikiwa sana na ndipo utakapostawi sana. Na kila chochote kinacholenga kukuangamiza, kukuangusha, kukuteketeza na kukuharibu hakitoweza milele. Ninawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen.